Najua wengi tunafahamu na tunamtambua msanii Tanasha Donna kutoka Kenya. Huyu ni mzazi mwenza na Diamond Platnumz ambaye alijizolea umaarufu sana nchini Tanzania mara baada ya kutuletea Nasib ambaye alizaliwa siku moja, Naseeb Junior ambaye alizaliwa siku moja na baba yake. Sasa Tanasha ameweka picha ambayo inamuonyesha katika muonekano mpya. Damn. Watoto wa mjini wanasema mtoto amenoga. Sasa muonekano huu wa Tanasha umemuibua Diamond Platnumz na kurejesha yale matamanio ya kuwa naye pamoja tena. Sasa inasemekana kwamba kimya kimya, mara baada ya kuona posti hii, Diamond Platnumz akiwa nchini Marekani ameomba mwaliko wa mazungumzo na Tanasha Donna. Nini kinaenda kuzungumziwa huko? Unahisi wanajadili kulea mtoto au ndo watoto wa mjini kama wanavyosema wanajadili kuongeza Nasib mwingine? Ungana nami sambamba katika hii video nami nikikujuza nini kinachoendelea mara baada ya muonekano wa Tanasha Donna huu ambao ni mpya kabisa. Mashallah, mtoto amependeza kabisa, mtoto anaonekana vema kama inavyotakika. Ungana nami sambamba katika hii video, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu mwanzo mpaka mwisho, bila kusahau kugusa alama ya kengele ili tuende sambamba. Tunajua inakumbukwa hivi karibuni katika birthday ya mtoto wa Nasib Abduli maarufu kama Simba, Diamond Platnumz, Naseeb Junior. Tanasha Donna alishare picha ya mwanaye ambayo of course Diamond Platnumz naye aliitumia picha hiyo hiyo kuishare, lakini pia mama Diamond ambaye ni bibi wa mtoto huyo naye alitumia picha hiyo hiyo kuishare. Lakini jambo ambalo lilizungumziwa sana kipindi kile ni kwamba of course Diamond Platnumz hakuzungumza chochote kuhusu birthday yake, lakini baadaye tukaja kuona akisherekea kifahari sana. Na kitu kingine ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia ni kumuona Diamond Platnumz akila siku yake ya kuzaliwa pamoja na mwanaye, lakini haikuwa hivyo. Maneno mengi sana yalizuka kwamba huenda hakuna mawasiliano yaliyo mazuri kati yake na mzazi mwenza ambaye ni mama wa mtoto huyo. Lakini wengine wakaenda mbali sana kwamba watu hawa hawajawahi kuiva tangu walipopumzishana katika mahusiano, kwamba watu hawa hawajawahi kuwa pamoja kwa amani tangu walipoacha kuwasiliana. Sasa Tanasha yeye alishare picha hiyo akimpongeza mwanaye kwa siku ya kuzaliwa na aliandika ujumbe mzito kabisa. Tunajua ilikuwa ni tarehe 2 ile, na Tanasha tangu hapo amekuwa akipiga picha ambazo zina muonekano ambao ni tunasema watoto wa mjini wanasema muonekano wa kimjini, muonekano wa kimjini sana, ambako yeye pamoja na mwanaye anasisitiza kwamba upendo saizi ni kwa mwanaye zaidi, na anasema amefocus kwa maisha ya mtoto wake. Of course anaonyesha love kwa mwanaye, lakini pia miongoni mwa post ambazo zinaonekana kwa Tanasha ni chache sana, so posti nyingi sana, kitu ambacho watu wanasema ina maana aliamua kuanza maisha mapya kabisa. Na Tanasha ameweka picha nyingi sana ambazo zinaonyesha mvuto kabisa, na amesema tarehe 12 mwezi wa kwanza kuna jambo ambalo anaenda kulifanya. Sasa hiki ndo kitu ambacho wengi kinawaacha midomo wazi sana kwamba je, Tanasha Donna anaenda kufanya kitu gani tarehe 12 ya mwezi wa 11, ambako anasema Nairobi what's good, wangapi wako nje na wangapi wana subiri tarehe 12 ya mwezi Novemba. Of course ni tarehe ambayo hata kwenye posti yake hii ameiambatanisha kabisa, ambayo ina ndani ya lisali moja tu ikawa na likes 30,089, si likes wachache kabisa, likes 30,089, si likes chache ndani ya lisali moja, huku ikiwa na comments 690. Comments nyingi ambazo zimekaa hapa ni za upendo, wengine wakionyesha fire, wengine wakizungumzia uhalisia, wengine wakisema peace kali sana hii 20, 254, mwingine akisema huyu anaitwa Nelly Kamwelo akasema da, no comments, ila Ni fire ndugu, fucking hot. Ni comment ambayo ni huyu ni anajulikana vema kabisa Nelly Kamwelu, ni miongoni mwa mastaa wa Kenya hapo. Lakini pia Tito Team yeye anasema on fire, wakati wengine wakisema Diamond Platnumz njoo uone mali uliyoiacha huku. Wengine anasema na ndio maana ulikuwa na kiburi cha kumchomolea Diamond Platnumz kwenye video yake. Mwingine anasema akaja kujibu hapo hapo, Diamond Platnumz ni nini? Wabongo bwana wametunyooshea sana dada zetu, na sisi ni muda wa kuonyesha kiburi. Go on Tanasha Donna. Of course wengi wameonyesha love, wengine wanasema guys check it out, this is on fire, wakimaanisha kwamba mtizame Tanasha Donna yuko on fire. Lakini mwingine amesema Tanasha, kiuhalisia tangu umeanza kujipenda umekuwa ni mwanamke jasiri na mwenye kujiamini sana. Congratulations my dear, you're looking so Haya bwana, watoto wa kike hao. Lakini mwingine anasema so elegant. Mwingine akasema usingo sasa basi, machozi sasa basi. Karibu Tanasha katika ulimwengu wa kupendwa. Najua unafurahia sana maisha unayoyaishi sasa. Najua wengi hawajui, lakini wachache tunafahamu kinachokufurahisha. Diamond Platnumz akamtagi Diamond Platnumz, njoo uone mali huku. Lakini jambo ambalo linazungumziwa sana mara baada ya picha hizi za Tanasha ni kwamba tayari Diamond Platnumz ameomba mwaliko wa kukutana na mzazi mwenza. Sasa jambo ambalo hatutakiwi na wala wengi hatutaki kukimbilia mbele zaidi ni kwamba hicho kikao ambacho kinatarajiwa kufanyika japo ni kwa siri sana, je, kitakuwa kinazungumzia nini? Ni malezi, maana hawa tunajua ni baba na mama wa mtoto. Sasa je, ni nini kinaenda kuzungumziwa? Lakini vipi kuhusu familia? Tunajua kabisa miongoni mwa watu ambao Diamond Platnumz anawasikiliza sana ni mama yake mzazi. Je, kuna amani kwa mama yake mzazi? Pia ni jambo ambalo tunalisubiri. Lakini jambo lingine ambalo hatutakiwi kusahau ni kwamba Diamond Platnumz pia anaendelea na show zake huko nchini Marekani, na ni show ambazo zimeonekana kuwa na mafanikio makubwa sana, maana tangu ameanza kufanya show anajaza kumbi tofauti tofauti, lakini pia anazidi kutanuka zaidi internationally. Na pia tukumbuke kwamba tunatarajia album ambayo inaweza ikaachiwa muda wowote ndani ya mwaka huu, maana ameonekana na mastaa kibao sana, album ambayo tunajua inaweza ikaja kuipikwa ama kuishinda A Boy from Tandale, album yake ambayo aliitoa, album yake ya mwisho kuitoa kabla ya hii album mpya inayokuja. Lakini pia hakuna namna ya kuzuia hiki ambacho Diamond Platnumz anakifanya, kwa sababu Tanasha tunajua ni mzazi mwenza, na kama wana makutano na kitu ambacho taarifa za chini wanasema mpaka sasa haijaeleweka kwamba Tanasha ataenda Marekani au makutano yatakuwa Afrika ya Mashariki. Ngoja tusubiri pindi watakapokutana, lolote litakalojili tutahakikisha, ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe unafahamishwa moja kwa moja. Lakini jambo la msingi kwa sasa ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili kwenda sambamba kwa kila video. Mpaka muda mwingine tutakapokutana, nikukumbushe jambo la muhimu pia ni kwamba Hatua TV with you everywhere.